Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu katika mwanzo tunaona ni jinsi gani alitembea katika uumbaji wake, na katika uumbaji wake mwanzo alivifanya vitu viwili ambao ni special kuliko vyote. Maana aliviumba vitu vyote akaviandaa, akaviweka, lakini hapakuwa na wakuvipa majina. Na yule atakayevipa majina ilibidi Mungu amwandae. Kwanza akamtengeneza. Unajua vitu vingine alikuwa anaamuru viwepo tu, wanyama wawepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona mtu ama mwanadamu ndiye Mungu ametumia formula, akayachukua mavumbi akayaandaa, akafinyanga na akamtengeneza mwanadamu. Na baada ya kumtengeneza huyu mtu, Biblia inatuambia kwamba hakuishia hapo, akaweka pumzi, kwa sababu alimwandaa kama special ataenda kutawala. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na alipomwandaa special kama kwenda kutawala, kuna mambo ilibidi yazingatie. Ina maana kanuni zake zilizingatiwa zote kutengeneza huyu mwanadamu ili aweze kufanya nini? Aenda katawale. Angeweza kuambia ule udongo, we udongo amka, anza kutembea, kama vile alivyotengeneza simba, wanyama, samaki, nyoka, vyote vyote kaweka whatever. Akasema nendeni mkale nyasi, na ungekula nyasi sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Cha pili, kwa kuwa wewe ni mtawala, inabidi uwe na kauli ya kuongea. Wanyama hawana kauli ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe ukapewa akili. Na maana baada ya kutengenezwa, Mungu anakufanya kiumbe special. Sijaona mahali mbwa alitengeneza maike, sijaona mahali ng'ombe alitengeneza maike, sijaona mahali paka alisimama akahubiri ama akamwimbia Mungu. Hata hilo andiko halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. At least Mungu amependelea ndege, akasema kwamba ndege wataimba siku hiyo, lakini wataimba pale ninyi mahali mtanyamaza, hamtaki kumwimbia Bwana. Ndipo Mungu atawaambia ndege waimbe, miti igonge matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mawe yapige kelele.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini wewe ni wa special sana. Wewe unamwabudu Mungu, unalisikia neno, Mungu anakaa ndani yako, Mungu amewekeza ndani yako kitu kikubwa, ambao kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako kinaitwa ile pumzi ya uhai na nafsi hai.
Yes.
Maana yake wewe ni mtawala. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kama wewe ni mtawala, inabidi tuanze kuingia kwenye huu utawala. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usiishi tu kwamba ndio hivyo, mimi nimeumbwa ni vitawale. Lakini ukiangalia unatawaliwa na umaskini, unatawaliwa na njaa, unatawaliwa na mawazo mabovu, unatawaliwa na chuki, unatawaliwa na fitina, unatawaliwa na kukataliwa, unatawaliwa na kutokupiga hatua kwenye maisha yako. Kila kitu kimekuwa kibaya. Wewe ni mtu wa kulia, umelazwa kwenye mavumbi kwa sababu utawala wako haujautambua bado. Lakini ukijua kwamba mimi ni wa kutawala na Mungu amekuumba kwa ajili ya kutawala, wewe utapiga hatua, hutayakubali hayo maisha unayoyaishi yaendelee hivyo hivyo. Bwana tusaidie sana. Huwezi kubali hayo maisha uendelee nayo hivyo. Na ninahitaji yule ambaye atakataa hayo maisha ambayo unayaishi.
Yes.
Kuna vitu vingine usipoviamuria havitajiamuria.
Yeah.
Na pia tuondokane na roho ya uvivu,
Amen.
iwe katika kufunga, iwe ibadani, iwe kazini, iwe kibiashara. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna watu hapa wanalia, mimi sina kazi, mimi sina ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini una nguvu na una mikono, wewe sio maskini. Amen. Ukienda hata kutafuta sehemu wanabeba zege ukalipa 15,000 kwa siku, unamwaga zege. Ukipiga siku 30 una shilingi ngapi? Kama ulihifadhi 8,000 una shilingi ngapi? Suna 800,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipiga siku 100 Unahifadhi 8,000, wewe umeshapata mtaji wa biashara. Kuna vitu vingine mtaji ulionao ni hiyo pumzi ulionayo, miguu ulionayo, mikono ulionayo, huo ni mtaji mkubwa sana. Acha niwaambie, nafsi yako ikisha kuwa active, ikaona kwamba wewe ni wa kutawala, kuna vitu utavitiisha.
Amen.
Can you imagine? Hata nauli ya kuja kanisani unaikosa, naona mikono miwili na miguu. Inafika mahali sadaka huna, una mikono miwili na mdomo wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachobaki kwenye maisha yako, wewe unatawaliwa na huzuni. Unatawaliwa na kilio kwamba Mungu hanioni, Mungu hanijali, Mungu hanibariki. Lakini Mungu amekubariki ila hujajua kwamba unazo baraka za Mungu.
Yeah.
Kwa nini hujajua? Kwa sababu nafsi yako imelazwa mavumbini.
Yes.
Sababu Adamu alipoondolewa kwenye bustani ya Edeni, ndipo alijua thamani ya kukaa bustanini.
Amen.
Lakini angejua thamani ya kukaa kwenye bustani, asingeiuza nafsi yake kwa tunda, asingefanya agano kwa chakula kila alichokula kikaharibu maisha yake.
Amen.
Leo nataka nikuombee kwa Mungu wangu, Mungu anayejibu, anayetenda.
Yes.
Leo uinuke, usibaki kama ulivyo.
Amen.
Yawezekana ni siku ya kwanza kuingia hapa, yawezekana ni ibada ya kwanza kwako kwenye hii semina ya nafsi, lakini leo usiondoke kama ulivyokuja, uinuke urudi na utawala.
Yes. Ndio. Amen.
Natamani hapa turudi na utawala Mungu aliyotupa.
Yeah. Amen.
Sababu utawala wa vitu vyote upo katika nafsi.
Mm.
Maana utawala ukiondoka ndani yako, ile nafsi ikiondoka, hata kama ungefanya biashara ukapata milioni 100, bilioni 1, kwa sababu huna utawala, zitaisha kama upepo.
Yes. Mm. Mm, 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 mm.
Hata kama wewe ungekuwa unalipa mshahara dola 50,000 kwa mwezi, kwa sababu wewe nafsi yako iko sehemu haina utawala, hiyo fedha itaishia anasa, itaishia kuharibika.
Yeah. Yes. Mm, mm.
Utashangaa hata gari nzuri huna, hata nyumba huna, chochote kile huna, hata tukikuangalia na kiatu kizuri huna.
Mm. Yeah.
Kuna watu hapa walikuwa na mishahara mizuri, unalipa milioni 3, lakini ukiangalia hata jinsi unavyovaa santura. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe ni kauka nikuvae. Ukishaondoka hapa ndio unafua nguo na huku unafanya kazi. Kuna mchungaji mmoja tulikuwa naye pale Kinondoni. Asa yeye nafsi yake waliichukulia kwenye kiatu wakamfunga. Ina maana alikuwa analipa mshahara dola 12,000 na posho dola 5,000. Alikuwa anafanya kazi shirika la afya duniani. Kumbe nafsi yake imekamatwa kwenye kiato. Yeye anatakiwa kuvaa kiato kimoja. Mvua ikinyesha kiato kishatoboka, akishuka kwenye gari ndiye anakumbuka natakiwa kununua kiato kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hicho hicho kiatu, hakuna nchi hajawahi kwenda, dunia yote ameitembea, lakini kiatu, nafsi imekamatwa kwenye kiatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena mtu wake wa ndani wa karibu
Mm, mm.
ambaye ameoa binti yake, maana yake mama mkwe wake kama mama yake, ndiye amechukua nafsi yake akamfunga.
Mm, mm.
Alafu kifika kwake makande ndio msosi wa maana, nakuta na mchuzi unaelea juu. Gari anayoendesha RAV4 old model, vijana wanalipa milioni 5 wanaendesha Land Cruiser. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafsi imekamatwa kwenye kiato.
Mm.
Siku moja Mungu akaniambia twende huko kwao kijijini kwenda kuomba. Tukaenda kuomba. Tukaomba, tukaomba, yakatokea mambo makubwa ya ajabu sana. Nafsi za watu zinaanza kurejea. Mungu akaniambia hivi, Kwamba mwambie avue hicho kiatu, akavua kiatu alichokuwa nacho. Wewe jiulize, mimi sikuwa na kazi, sikuwa na mshahara, lakini naona wivu, kwa nini huyu mtu wa Mungu anavaa kiatu kimoja? Siku moja nikaenda nikakuta kiatu pale posta, nikakinunua, kilikuwa 200,000. Nikampelekea, maana namba yake nilikuwa nishaichungulia. Nikampelekea. Alipokivaa, alikivaa nacho mpaka kikatoboka. Hakuna kununua kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafsi imekamatwa. Mtu hajikumbuki. Na hisi angekuwa hata anatembea peku. Halafu kiingia kwenye gari lake, gari ni chafu, kiingia unaanza kupiga chafya. Lakini akisema twende tukatembelee, ukiangalia magorofa amejenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema Yesu wangu, huyu ndiye anatembelea kiatu kinatoboka, huku kinatoboka na paka soli inatoboka. Hasa najiuliza, akiwa kwenye mikutano ile mikubwa huwa hajui kama kiatu chake kiko wrong. Kwa nafsi yako inaweza ikakamatwa kwenye kitu kidogo. Yule baba aliteseka. Nikamuuliza, hivi mzee, hujuagi kama na kiatu kimoja? Siku moja tu nikafanya ujuaji, nikaingia chumbani kwake nichungulie na mna viatu vingine, sikukuta hata ndala, hata sendo hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nitangaze leo, hata nafsi yako iliyokamatwa kwenye kiato, hata unyayo wako uliochukuliwa, natangaza asubuhi ya leo ya kwamba mbingu ziende kushughulika na wewe.
Yes. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Huwezi ukahudhuria semina hii ama umefika hapa asubuhi hii alafu ukarudi na hayo mateso, ukarudi huna utawala.
Yeah. Yes. Yeah.
Leo ni siku ya kurejesha utawala wako, kwa sababu shetani amekukalia na kukutesa vya kutosha.
Amen. Amen.
Sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yao.
Wewe uliyenitesa ni mwisho leo.
Leo ni
Wewe uliyekanyaga uhai wangu ni mwisho leo.
wewe kanyanga wa.
Wewe uliyelaza nafsi yangu mavumbini ni mwisho leo. Nifungulie Zaburi ya 119 mstari wa 25. Kuna watu wamelazwa kwenye mavumbi.
Zaburi 119
119:25.
119:25. Zaburi, neno la Mungu linasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi,
Anasema nafsi yangu, kwa Biblia yangu nasema imegandamana na mavumbi,
unihuishe sawasawa na neno lako.
unihuishe sawasawa na neno lako.
Amen.
Amen. Soma na 28. Mike ya msomaji huku haiko sawa.
Zaburi 119:28. Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito,
Nafsi yangu imeyeyuka
kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako.
kwa uzito. Soma na Biblia nyingine, maana kwangu inasema imeyeyushwa kwa huzuni.
Zaburi ya 119:28 inasema, nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito.
Kwangu inasema kwa huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ina maana wengine nafsi zimechukuliwa, zimeyeyushwa na huzuni walizozijaza mioyoni mwao. Tumesoma 25 anasema nafsi yangu imegandamana na mavumbi. Pale amesema imeshikamana na mavumbi. Ina maana unajikuta wewe unaishi lakini nafsi yako imelazwa kwenye mavumbi, imegandamana na mavumbi, haina uhuru. Ina maana kama nafsi haina uhuru, wewe pale huna cha kujivunia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nafsi yangu imechakazwa kwa huzuni. Ina maana watu wengine mumeshachakazwa. Hiyo ndio imesema vizuri. Kama inafanania kwangu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ina maana kuna mtu yuko hapa tunaye, lakini huzuni lishaichakaza nafsi yake.
Yes.
Kuna mtu tuko naye hapa, nafsi yake ilishagandamana na mavumbi.
Ndio.
Na nafsi inapogandamana na mavumbi, wewe kutawala hakupo, kumiliki hakupo.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio.
Nafsi yako ikishachakazwa na huzuni na maneno uliyoyasikia na vile unavyoviishi, ina maana utawala unaondoka.
Yeah. Yes.
Sidhani kama mtu aliye na huzuni hata kula huwa anajisahau.
Amen.
Mtu aliye na huzuni hata ibada huwa anasahau.
Amen.
Kwa sababu ya huzuni, wengine mnasahau hata kama mna watoto. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Ukiwa na huzuni hakuna kitu kizuri unachokiona mbele yako.
Yeah.
Hata kuvaa vizuri unajisahau.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu tunatawaliwa, mtumwa na tutawala, dunia ambayo wewe ulitakiwa kuitawala vilivyomo, ila dunia inakutawala wewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sababu nafsi yako imegandamana kule, unajikuta ni wakupekua tu kuangalia fashion. Unanunua kitenge kina pisi tatu, unaweza ukashonesha gauni nzuri mpaka watu wakasema anapendeza, lakini unashonesha robo mita, si robo mita tu, na nyuma unapasua. Kama sio nafsi kuuzwa, ni nini kinachoendelea? Na ukitembea unahisi wewe unapendeza, kumbe unaharibu dunia na kuharibikiwa zaidi. Mnaiga wale wazungu.
Amen.
Ujue wakati mwingine mwili wa mzungu huwa naona huko kama wa nguruwe. Mwili wa mzungu hautamanishi. Hata angevaa chupi akatembea unaona Hata ukikutana nalo tu unaona tu hili ni likitimoto tu, lilandress hili. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au nafikiri nilipiti lile leupe kabisa lile lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyie wanawake wa Afrika, mili yenu ni ya kutamanisha. Mili yenu imevikwa umbo la tamaa. Ndio maana hata kama umeolewa, ndio maana utashangaa mwanaume tu haogopi hata kama una ndoa, haogopi hata petu, anakuja kutongoza. Uongo kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini pia kingine, kitu ambacho si kizuri kinahitaji matangazo mengi ili wakikubali. Kinahitaji promo ili kikubaliwe.
Yeah.
Sasa umeshakipromoti kiasi kwamba hata hakipromotiki. Sasa siri moja, kifunike, kihifadhi, kisitiri kwa vazi jema zuri.
Amen.
Nyinyi ni wakina mama. Hakuna muda unaonaga dada anapita mpaka we mama unatamani uweke kitambaa kwenye uso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ishara kwamba hawa wote wameshamilikiwa, hawana uwezo wa kujimiliki tena wala kumiliki chochote.
Yeah. Preach, Daddy.
Unaona anaendesha gari nzuri, akishuka hilo vazi mama yake, hasa akikupa lift inakuwaje? 2005 kipindi niko Uganda, akaja binti mmoja, ni ukoo wa rais huko. Binti mmoja mzuri sana. Hasa yule binti alivyokuja kanisani, alikuwa na dada yake mkubwa anaumwa sana, sijui kama Pastor Mtima namkumbuka. Nikamwombea, Mungu akamponya yule dada yake. Alikuwa ameshapigwa kama roho ya kichaa fulani. Wameshazunguka mpaka Mirembe. Tulienda kumchukua sasa unaita Butabika, yani hospitali ya vichaa. Siku ile nakumbuka alileta vichaa watatu.
Na yeye akiwemo. Hasa wakati wanamletea chakula, maana alikuwa madhabahuni, hasa Mungu akasema kwamba kilichomfunga nafsi yake nikaiona imefungwa, ipo kwenye chupa, alafu iko chini ya kitanda chake kwenye mguu wa ukutani nyuma. Hasa naomba, naona kama haviendi. Ndipo Mungu akanipa mafunuo kwamba nafsi yake ipo kwenye chupa, alafu wameweka picha yake akiwa form 2. Ndipo alianza kuharibikia. Alafu wakaiweka kwenye chupa wakafunga. Ina maana yeye anaisha, lakini nafsi yake inaishi kupitia picha. Wanaweza wakairarua nafsi yako wakaipeleka na vinywele vyake. Tuliomba karibia wiki nzima. Mungu akaniambia nenda. Baba, ile chupa ilitembea nyumba nzima. Ukiangalia kwao ukifika, kwanza mwenyewe unajidharau jinsi ulivyo, na mimi ni binadamu naishi duniani au, lakini bado linafsi la mtoto wao limefungwa sehemu. Hasa kile kidada yake amevaa kimini. Sasa nimekaa mbele. Sasa inabidi unaenda huko naangalia huko namna hii. Sijui unaelewa. Hasa tukatembea, tulikuwa tunatoka tunakaa sehemu Kasubi, nikamwambia dada, naomba ukifika pale mbele pale kwenye makaburi ya ufalme unaita Masiro, nikamwambia utasimamisha gari kidogo, mimi nasikia upako wa kukaa nyuma ili nipate jinsi ya kuomba vizuri. Nikatoka mbele nikaenda nikakaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda tukafika, nikafanya kazi. Yaani tunachomoa ile chupa baada ya kuipasua, ile picha kuiunguza tu. Binti kule kanisani akawa mzima, akili zote zikamrudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa dada mtu kapona. Dada akasema sasa huyu ndiye mume wa kuchukua huyu. Unaelewa? Sasa nimeshatoka kufungua nafsi, sasa inatakwa ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia ukikaa na mchungaji ambaye hana ufahamu wa juu ni vigumu sana. Yule dada alinifanya hivi. Ukimwona ni mzuri, anapendeza, shepo anazo. Unajua mabinti wa Kinyankore hawajambo, wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanya hivi. Nafikiri kila niliyekuwa nakaa naye wa karibu yangu yote alikuwa anamuonga fedha ili amtetee. Hasa mimi nikamwita nikamwambia, hivi wewe kwanza huniwezi. Kwanza wewe unatembea uchi barabarani. Kwa mimi nitembee na mtu yuko uchi. Kwanza wewe huna akili. Yule mlikuwa namuona kuwa ni kichaa, yeye ndio yuko sawa wewe. Kama alikuwa anajivua nguo na wewe unatembea umevua nguo, tofauti iko wapi? Tofauti ni sababu wewe ulikuwa unaendesha gari tu. Hebu jiulize sasa hivi unakuta kijana mzima. Tunajua kwamba ukijua ishara ya kichaa nguo zake zimechanika chanika. Sasa unakuta kijana mzima mtanashati kavaa suruali imechanika chanika. Na wadada siku hizi mnavaa, na wengine mnazo ndani kwenu unavyoongea sasa hivi, na hata wamama na wadada mnazo. Unatembea mapaja yako mpaka na chupi ya ndani inaonekana. Mumechana chana hivi. Kama sio nafsi zimetekwa ni nini? Ni vitu vidogo vidogo lakini mnavidharau. Unashangaa shetani anaiweka pale kama pambo la kuiteka nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya watu wengi yako hatarini sana.
Amen.
Utawala wao umepotea.
Yes.
Naweza nikaongea kuona ni kawaida naongea. Lakini kuna yule mwingine hapa anaenda kupokea na kufunguliwa.
Amen.
Na anarejeshwa katika utawala wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliteseka sana. Siku nyingine kaja baba mmoja ni Muhindi. Mke wake kama alikuwa anaitwa Fatuma, na yeye alikuwa anaitwa sijui Wakibalu, sijui wa nini. Yule baba anateseka halali. Wengine wanalala, yeye analala anatembea. Maisha yake tu ni kuzurura. Ana pesa, ni tajiri, lakini unamkuta barabarani yuko kama mweo tu. Ukiangalia gari analotembelea unaogopa. Unasema nimekuja duniani ama nasindikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukaenda, Mungu akasema, tukaomba. Mungu akaniambia hapana. Kule ndani kwake kuna kinyago, na kile kinyago amefanya maagano nacho, huwa anatoa sadaka zake pale. Hasa nafsi yake wameichukua kupitia kile kinyago na miungu anaoiabudu. Nikawachukua vijana wangu tukaenda. Nikamwambia twende tukaombe. Tukaenda tukamwombea. Nikamwambia kinachokutesa we baba na watoto wako wote. Jiulize, miungu anaitolea na fungo la 10. Nilizikuta dola zimejaa hivi kwenye kile kinyago. Yaani kila sarafu ya duniani iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nachukua fedha naenda kuzichoma, wengine wenye thamana wakaiba. Huyu anajua vizuri sana. Kwa ndio maana hata wengine wakiwa wasaliti na kuaga naona kwamba kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nani aliibaga? Kibosi eh? Akaiba hela. Angalia vitu ametufanyia. Kwa si mbaya, maana alishakula hela ya miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanangu, nimemlea. Lakini ameharibikiwa hivyo. Unaweza ukafanya tukio leo likaja kukudhuru kesho, siku umeshasahau. Wewe jiulize, naambia leta mafuta, tunachoma hizi fedha zote, sarafu za dola, sarafu za shilingi, sarafu za Kihindi na rupia zote. Turudi kama begi la dola mama. Mungu anasema choma, hizo ni sadaka za miungu. Oh baba, wengine wanasema baba. Hivi na Olivia alikuwepo eh? Naye aliibaga naye kidogo. Naye akaweka mfukoni kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kushangaza, nguo alizoenda kununua na viatu, wakati anarudi kwao vyote vikaibiwa kwenye basi, vyote na begi na nguo vyote vikaibiwa kwenye basi. Akabakiza zile nilizokuwa namnunulia kwa fedha ambayo nimempa. Na zilizopatikana kwa yule aliyeiba zilipatikana zile ambazo nilimnunulia, nyingine zote zikapotea. Baada ya kuchoma na kuvunja ile sanamu, yule baba alikuwa mzima, hapakuwepo tena na kukemea pepo. Huku tumeshakemea pepo, tumeshapiga mizimu ya Kihindu, tumeshapiga mizimu ya Kipakistani, tumeshapiga mizimu ya Kisrilanka, yote tumeshaharibu. Bwana asifiwe sana. Maana mke wake alikuwa Muhindu na yeye alikuwa Msrilanka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya tunavyoweza. Nilikuwa naomba mpaka naondoka pale kwa imekauka, lakini kumbe ni nafsi. Mungu akanipa mafunuo kwamba nafsi yake ipo chini ya kile kinyago, yani kinyago kimekalia nafsi. Baada ya kuchukua kile kinyago kukichoma na kuchoma zile fedha, maana nilikuwa nimekitandikia na kitambai na meza na meza vyote nilichoma. Yule aliyebeba begi na anaanza kujichukulia. Leo maisha yake yako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba alipona, akawa mzima. Kumbe nafsi ni kiungo ambacho Mungu tu akikusaidia ukapata mafunuo kuhusu nafsi yako unapona. Na hapa najua kwamba hili nalolisema ni ufunuo wa kukuponya wewe. Bwana tusaidie sana. Kwa Nafsi za watu wengi zimelazwa mavumbini. Sawasawa na Zaburi ya 119:25, nafsi zimelazwa mavumbini. Hebu nisomee kwenye ile Biblia ulisoma tena. Naona kama inaongea vizuri kama ya kwangu kule. Kama nafsi zimekamatwa, zimelazwa, tufanye nini? Maana hii semina ni ya kurejesha utawala wako. Soma.
Nafsi yangu imechakazwa kwa mavumbi,
Nafsi imechakazwa kwa mavumbi,
kwa huzuni.
kwa huzuni. Twende 25, sio 28, ingia 25.
25 nasema hivi: nafsi yangu imeambatana na mavumbi.
Yaani nafsi imeambatana na nini? Hasa kama nafsi imeambatana na mavumbi, wewe unataka ufike kwa nani ya kukubali na wewe una mavumbi? Ndio maana wengine unaweza ukanunua vipodozi vyote vinakukataa, kila ukipaka tu unashangaa tu unapayuka. Unapaka unapayuka, utapaka mpaka unashangaa ngozi inaanza kuchunika vidono, unakuwa mwekundu. Kwa sababu nafsi ilishagandamana, imeambatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio mkono wa Mungu na ufunuo mkubwa wa kiroho, hatuwezi kuchomoka pale. Ndio maana unajikuta unawekeza mtaji mkubwa kwenye biashara, lakini kwa sababu nafsi yake imegandamana na mavumbi, wewe hutaki kumiliki vitu vikubwa, unajikuta kwamba biashara mtaji unakufa. Wanatokea wako kudhulumu tu, inatokea jambo linaharibu mtaji wako, unajikuta unaingia kwenye madeni tu, unakopa inaharibiwa, unakopa inaharibiwa, kwa sababu utawala haupo. Kwa ndani ya nafsi tumebeba maisha. Maisha yako, mafanikio yako yamebebwa ndani ya nafsi. Bwana tusaidie sana. Naamini ya kwamba Mungu anatusaidia hapa. Kabla huu mwezi wa 10 hujaisha, tutakuwa nataka tutengeneze kitabu. Maana kuna vitu vingine hapa muda ni mchache uniruhusu kuviongea, utavikuta kwenye kitabu. Na kila mtu ambaye yuko hapa ujitahidi kitabu ununue usome. Watumishi wa Mungu wana upako, wataomba leo naona mwanga, kesho mwanga unapotea. Kisa ni nafsi ipo gizani. Nafsi imelazwa gizani, nafsi ipo shimoni, unatembea kama aendaye kufa na kuzikwa. 143 anasema nini? Tuanze 142. Tuanze 142.
Zaburi 119 142.
Soma mstari wa 7. 142 mstari wa 7 nasema nini?
142 mstari wa 7, Zaburi anasema, uitoe nafsi yangu kifungoni,
Uitoe nafsi yangu, hapa nasema gerezani. Uitoe nafsi yangu gerezani,
nipate kulishukuru jina lako.
nipate kulishukuru jina lako. Maana yake wewe huwezi kumshukuru Mungu nafsi yake ikiwa kifungoni. Ndio maana wengine hapa tunaomba wanaponywa, lakini shukurani hawana. Hata sadaka ya kwenda wewe unakuja hapa, ungeenda India ungefanyiwa operation ukatoa milioni 50, milioni 30. Lakini hapo nakuja na 20,000 kwenye bahasha. Kama nafsi haipo kifungoni ni nini? Haipo gerezani ni nini shida ulionayo? Mungu anakusaidia, unatendewa mambo makubwa, lakini moyo wa shukurani huna.
Yes.
Wengine watu tunawalaumu bure nafsi. Na wengine hapa ni watumishi, hujui kutoa fungo la 10. Ina maana hubarikiwage na 10,000 hupatage. Nafsi ipo kifungoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi ipo kifungoni.
Sana sana wanamuziki na waimbaji ndio hawatoagi kabisa, nafsi zao zimekamatwa, sijui zimekamatwa kwenye muziki huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi, naongelea nafsi.
Amen.
Mahubiri ya kukusisimua ninayo, mazuri tu.
Amen.
Nabii Ezekieli yeye Mungu akamupa mafunuo, anaiona Israeli wapo katika taabu, wapo katika shida, wapo kwenye mateso. Mungu akampeleka katika maono, akampeleka kwenye kijito, akampeleka ndani ya bonde, akawaona Israeli wote ni mifupa mikavu. Lakini huku Israeli wanajiona wao wako vizuri, wanaona wanatembea, lakini kwa sababu Mungu anaona tofauti na tuonavyo, Mungu akawaona walishakuwa mafuvu.
Yes. Yeah.
Kuna wengine nafsi zao zikishakamatwa wanakuwa mafuvu. Mungu akawaona ni mafuvu, Mungu akawaona walishagazikwa, hawapo, nafsi zao zimezikwa, hazipo, wao ni mafuvu. Ndipo Mungu akamupa Ezekiel maono, mafunuo.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Alipomupa mafunuo, kilichotakiwa ni nini? Ni ili aenda katabiri juu yao, atamke neno la kinabii juu yao, alafu Mungu alete pumzi upya.
Amen. Yes.
Ijapokuwa walikuwa wanaishi wanapumua, lakini hawana pumzi, wao ni mifupa mikavu, hata nyama hawana.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa unatembea, lakini wewe huna nyama, huna pumzi, wewe ni mfupa mkavu.
Mm. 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 Amen.
Inabidi neno la kinabii lipite juu ya maisha yako ili wewe uweze kuishi tena.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ebu naona Mungu ananipeleka kwa Ezekieli 37.
Ezekiel 37
Anzia mstari wa 9.
kuanzia mstari wa 9. Ezekiel 37.
Uko kwingine unapajua na wewe.
Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia,
Ndipo Mungu akaniambia, tabiri juu yao.
tabiri, utabirie upepo.
Utabirie upepo. Hakusema tabiria mifupa. Tabiria kwanza upepo, maana ndani ya upepo mtatokea pumzi ya Mungu itakayowapa mifupa mikavu kuishi.
Mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
njoo kutoka pande za pepo nne,
njoo kutoka pande za pembe nne za dunia,
e pumzi, ukapuzie watu waliouawa
ukawapulizie watu walikuwa naisha lakini walishaga uawa. Unaweza kuwa unatembea nafsi yake imekamatwa, ulishaga uawa muda, wewe ulishaga zikwa, lakini unatembea hujui.
wapate kuishi.
Wapate kuishi.
Mstari wa 10 anasema, basi nikatabiri
10 anasema, basi nami nikatabiri kama Mungu alivyoniambia.
kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia,
Na pumzi kawaingia. Leo pumzi kuingie, nafsi yako ipate kuishi.
Amen. Amen.
Unajua kuna wengine wakikuona wanaona ni fuvu, wanakuogopa.
Mm. Okay.
Endelea.
pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao,
Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia,
Kisha Bwana kaniambia, mwanadamu, mifupa hii
mwanadamu, mifupa hii ni ya nyumba yote ya Israeli.
ni watu wote, jamii yote ya Israeli.
Tazama, wao husema
Tazama, wao husema, manake wanatembea lakini walikuwa ni mifupa katika roho. Yawezekana ukaja hapa lakini wewe katika roho wewe ni mifupa.
Ni kweli Baba.
mifupa yetu imekauka,
Husema mifupa yetu imekauka,
matumaini yetu yametupotea,
matumaini yetu yametupotea,
tumekatiliwa mbali kabisa.
tumekatiliwa mbali kabisa.
Basi tabiri uwaambie,
Basi tabiri waambie. Na wao wenyewe walikuwa wanasema, mbone tunatembea lakini tumekatiliwa mbali. Ina maana baada ya wao katika roho kuwa mifupa mikavu, walikatiliwa mbali na mambo mazuri, walikatiliwa mbali na amani, walikatiliwa mbali na vitu vyote vilivyo vyema, wakaishi kwa shida. Ndio maana ishara ya mtu ambaye nafsi yake imekamatwa anaishi kama fuvu, kama mifupa mikavu, ni kuona kila kitu kinakuwa kibaya kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiongea na mtu vizuri anageuka jaribu. Unaongea na mume wako vizuri tu, unamshauri vizuri, inakuwa ni ugomvi wa kutupa. Yaani ukianzisha mradi wako unakufa hamu unadhulumiwa tu. Kile unachokifanya ni kilio, ni shida. Ni ishara inayoonesha ya kwamba Tunaishi lakini sisi ni mifupa mikavu.
Mifupa mikavu. Amina.
Tumaini halimo ndani yetu tena.
Ni kweli.
Nafsi zimelazwa mavumbini.
Yeah.
Maana Ezekieli kwenye ile 7 anasema nikaona mifupa mikavu imejaa bonde.
Mm. Mm. Mm.
Yawezekana tunatembea Dar es Salaam, lakini palikuwa na bonde fulani tumelazwa ndani. Lakini Mungu wa mbinguni ameona leo, anasema acha nilitume neno likutoe kwenye bonde.
Amen. Yes.
Hili neno ni unabii, hili neno ni uzima.
Yes.
Imeandikwa kwamba neno la Mungu lina pumzi ya uhai ndani yake.
Amen.
Mstari wa 12 anasema, basi tabiri uwaambie,
Anasema tabiri na uwaambie, Bwana Mungu anasema hivi, tazama nitayafunua makaburi yenu
Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika
Mm.
na nitawapandisha kuwatoa katika hayo makaburi yenu, enyi watu wangu,
makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
nami nitawaingizeni katika nchi yenu tena muimiliki. Maana walikuwa wako nje ya Israeli, na huku wakiwa ndani ya Israeli, lakini wapo nje ya Israeli.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Amen.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anasema habari ya makaburi? Walikuwa wanaishi. Si Mungu amesema na Ezekieli kwamba husema kwamba hatuna tumaini, limepotea na Mungu hayupo, tunaishi kwa taabu, kila kitu kimekuwa kibaya. Lakini kumbe wao wako makaburini hawajui, na wanatembea, mateso wanapata, kila kitu kinaharibika, wapo utumwani, wapo kwenye shida. Kila mfalme akiinuka wao tu ni kuwachukua, kila mfalme akija ni kuwapeleka utumwani, kila mfalme akija ni kupiga Israeli. Ukiangalia hakuna mabaya yanayopitaga ndani ya mji akakuacha.
Mm. Ni kweli Baba.
Ukiangalia kila gonjwa linalopita mtaani kwenu na wewe umo. Hasara zinazotokea na wewe umo. Can you imagine? Jaribu kufikiria. Walikuwa wanatembea, walikuwa wanaishi, walikuwa wapo katika Israeli, lakini Mungu anaona kama wapo nje ya Israeli.
Yes. Mm.
Ndipo Mungu akasema, nami nitawarejesha katika nchi yenu ya Israeli, na nitawapandisha kutoka ndani ya makaburi yenu,
Amen. Amen. Mm.
na nitawatoa humo, ili mjue kwamba mimi Bwana Mungu nimenena.
Amen.
Na baada ya hapo nikaingiza pumzi, akaingiza pumzi ndani yao. Ina maana pumzi inabidi rudi mara ya pili. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unahitaji pumzi ya Mungu.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya udongo, akapuliza pumzi ndani yake. Ina maana ili Israeli waishi, ilitakiwa tena pumzi ya Mungu, ndio nafsi zirudi tena, zirejeshwe katika utawala. Ina maana walikuwa katika Israeli, lakini kwa sababu nafsi zimeambatana na mavumbi, zimeambatana na shida, zimeambatana na huzuni, zimeambatana na manunguniko, tumaini limepotea, wakajikuta wao ni kama makaburi, walishagazikwa.
Yes. Mm. Dear. Oh yeah. Dear. Yeah. Yeah.
Kuna wengine tunatembea lakini tulishagazikwa.
Amen.
Mimi sikutishii na kuletea habari njema.
Mm. Amen, amen.
Tukisema utasema ilikuwa kwa ajili ya Israeli, sio mimi. Hebu cheki maisha yako, cheki biashara zako, cheki uchumi wako. Lakini sitokubali huu mwaka tuvuke na huo umaskini ulionao.
Amen, amen.
Sitokubali mwaka huu ama leo urudi na hiyo roho yako bado imezikwa kaburini.
Amen.
Leo natabiri juu yako ya kwamba hiyo nafsi itarejea.
Yeah.
Natabiri juu yako leo hiyo nafsi itarejea.
Amen.
Pumzi ya Mungu, yani neno la Mungu litayagusa maisha yako.
Yes. Amen.
Upepo wa Roho Mtakatifu utapita hapo ulipo kwa uwezo wa neno, utapata umbo mpya na neema ya Kristo itakufunika.
Yeah. Amen. Yes. Amen, amen.
Yawezekana leo hutanielewa, lakini kule mbele utakuja kuelewa ninachokiongea.
Amen.
Kuna wababa wengine nafsi zao zimekamatwa, hajali watoto wake na hajui wanaishije, yupo kule tu na lidada fulani, nafsi ipo kule. Ukimwona barabarani unafikiri ni mtu ana akili nzuri, kumbe zilishagaenda muda. Sababu nafsi ikikamatwa hata ideas zinalala. Unawaza kitu lakini ukifanyi. Unakaa sasa ni mtu mwenye story, mwenye hadithi. Huna majaribio kwamba hebu nijaribu nifanye jambo hili nione kama nitatoka. Kanisa tukifanikiwa kuchomoa nafsi zetu kwenye makaburi yale, mbele za Mungu aliye juu mbinguni naye mtumikia, maisha yetu hayatabaki kama yalivyo.
Amen.
Sababu mizizi inayoshikilia utawala wako ni nafsi.
Amen.
Hasa nafsi ikiingia kwenye machafuko, usitarajie kupokea vitu. Utapokea leo na vinakufa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jaribu kuchallenge akili zako na maisha yako. Hivi hapa kila mmoja ikiwa na biashara ambayo inazalisha hata bilioni 1 kwa mwaka, hebu piga hesabu utalipa serikali ushuru shilingi ngapi kwa mwaka? Ni pesa nyingi utalipa. Serikali itapata mapato. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ilitakiwa hata watu wali waseme, mchungaji tunaenda kununua kiwanja cha kanisa, nyinyi nendeni mkalale. Wakainuka wengine wana akasema, mi waine sisi tunaenda kulijenga kanisa, wachungaji ni hubirini injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sehemu niweke na kuhubiri injili kule Kongo, sasa wanaita Bujimai. Nikakuta ule mji watu wamechakaa sana. Mungu akaniambia nenda ufanye maombi ya siku 17. Kulikuwa na kimlima fulani, palikuwa na miembe miwili mikubwa. Mungu akaniambia nenda ukaikomboe nafsi ya huu mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia maombi ya siku 17. Sikula sikunywa. Usiku ule Mungu akanionyesha imeshuka alimasi kubwa inawaka kama moto, ikapiga ardhi pakapasuka. Kweli asubuhi nilivyoenda kuamka kwenda kuchunguni, nikakuta pale pale nipata maono, nikakuta kuna shimo kubwa. Watu wakawa wanalalamika ule usiku, wanasema jamani, tumeona moto umeshuka, kitu kimeshuka kama moto kimedondoka kwenye mlima ule pale pale nilipokuwa nafanyia maombi. Alafu nikafanya mkutano ile wiki, nikawaambia Mungu ameonyesha alimasi zimerudi. Ina maana walikuwa wanaenda wanachimba alimasi hawazioni. Kumbe nafsi ya alimasi ilishachukuliwa, hata wakichimba wanazitupa kwenye nini? Wanazitupa kwenye makapi, hawazioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Baada ya yale maombi nikafanya semina kama siku 4. Baada ya hiyo semina Mungu akaniambia tabiri juu yao, ambie kwamba wanaenda kuwa mabilionea na watajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wazee wengine wakasema ina maana pale palikuwa wachawi walishakamata nafsi ya alimasi, wameshaihamishaga. Ina maana ukienda kuitafuta alimasi, maana utajiri wa kule ni alimasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaita wale wa baba wote, wafanyabiashara wote nikawaita. Nikawaambia, ilikuwa ni mwezi wa 7. Nikawaambia huu mwezi wa 7 mtakuwa matajiri wote. Hapa magari yataingia. Hapa mtajenga nyumba za mabati hapa na tofali. Maana kule ulikuwa unakuta mji ni mzuri, wanasafisha vizuri tu barabara tu, lakini nyumba ni nyasi na kuta ni matete. Mnajua matete? Wanajenga matete ndio kuta zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumaliza semina tumefanya maombi ya ukombozi wa kumbe na ardhi naye na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana wakichukua nafsi yako wakaizika kwenye ardhi, wanasema na ardhi kwamba hawa wasije kufanikiwa kwenye hii ardhi, tayari hakuna mafanikio.
Yeah. Amen.
Mtu wa Mungu, walianza kuchimba alimasi. Walienda pale pale yale makapi waliokuwa wanachimba wanakosa alimasi, ndio walichenjua, walirudi na alimasi.
Nakumbuka siku ulikuwa unasema kwamba tunataka tuchangie bati. Anasema mtu mmoja, mimi nitanunua bati 500. Tulijenga pale kanisa kubwa. Mtu mmoja anasema mimi nanunua bati 500. Tunataka tofari. Mtu mmoja anasema mimi tofari, maana kule wanatumia tofari za kuchoma, kuna udongo wa mfinyanzi. Mimi nitatengeneza tofari za kujenga kanisa lote. Na pale tulikojenga kanisa nako mgodi na alimasi zikaelekea humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile kanisa tena tumeshalijenga, alimasi zote zinaelekea humo ndani, wakalivunja. Wakachimba alimasi humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka aliinuka watu watatu tu. Mmoja akatoa sijui dola 500,000, mwingine akatoa sijui dola milioni 1, mwingine, yani kanisa lilijengwa. Walileta mainjinia kutoka Lubumbashi ndio walienda kujenga hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mawe waliochimbwa pale wakati wanachimba alimasi ndio walijengea msingi. Lile kanisa hawakulijenga na tofali tena, walilijenga kwa mawe. Unajua mawe ya alimasi yanakuwa ni mazuri mazuri, yanayotoka alimasi, sehemu alimasi inatoka, na mawe yale ni mazuri, unakuta ni meupe. Kanisa likajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu wachache tu ambao nafsi zao zilikombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na miaka sijaenda kule, sijui wanaendeleaje. Maana nakumbuka nilikaa pale kama miezi 9 tu, nikasepa sana. Na nilivyotoka pale Mungu akaniambia huwezi kupita sehemu nyingine, nilikutuma hapa hapa. Kuna vitu na vifanye, yawezekana nafsi ya biashara yako ilishachukuliwa.
Amen.
Inachukuliwaje? Wewe nafsi yako wanaichukua na biashara yako wanaihudhurisha, na hiyo nafsi vinaenda vinazikwa.
Yeah.
Mimi niliwaambia hivi, nimeona alimasi imeshuka juu kubwa, inawaka moto, imeanguka hapa. Kweli asubuhi nikaamka nikakuta shimo kubwa. Na watu kule wanasema jamani, tumeona. Ilikuwa kama saa mbili mbili usiku, bado watu hawajalala na mwezi ulikuwa umetanda. Kuna vitu ambavyo vinaishi ndani ya nafsi. Tunatembea lakini hatunavyo.
Yeah.
Tunatembea hatuna biashara.
Yes.
Tunatembea hatuna fedha. Tunatembea hatuna kazi.
Yes.
Ijapo unajikuta unafanya biashara, lakini faida huoni.
Mm.
Ukiangalia daftari la mauzo ni sawa, hesabu za daftari ziko sawa, lakini mfukoni hamna kitu. Hayo hamuyaoni, hamuyaishi. Mahesabu ya mauzo it's okay, yanasoma vizuri sana, ya siku, ya mwezi, ya mwaka, ya wiki, yote yako sawa. Haleluya.
Amen.
Mwanao nyumbani ukimwangalia yuko vizuri, akili yuko sawa, shuleni kilaza. Ukijiangalia uko simati, lakini mambo mengine yamekufa. Ni picha kwamba tulikuwa ni mifupa mikavu.
Amen.
Tulikuwa waliokufa bila kujua huku tunatembea.
Amen.
Lakini ipo habari njema asubuhi ya leo kwamba nitabiri juu yako na wewe upate pumzi, niachilie pumzi ndani yako, urejeshwe tena, uishi tena, kila kitu kirejee.
Yes. Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Tunazungumza habari ya nafsi. Mungu anamwambia Hezekia, Hezekiel, nenda ukatabiri. Bila unabii hawa hawaponi, bila unabii hawa hawafufuki, bila unabii hawatairithi nchi yao, bila unabii hakuna kinachoendelea. Ndio maana kautuma unabii. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Kristo nafsi yake kahudhurishwa na ya Mungu, yeye ili aje yachinjwe, afanyike fidia na sadaka na kiunganishi cha nafsi zetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana pale Goligota baada ya kufa, Biblia inasema ya kwamba ukisoma ile Mathayo 27 na mstari wa 51. Soma tu 50, anzia 50.
Haraka haraka sana.
Mathayo 27 mstari wa 50. Neno la Mungu linasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena
Naye Yesu akisha kuipaza sauti juu kwa nguvu, akaitoa roho yake.
kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka,
Na tazama pazia, ule ukuta ulisababisha nafsi zipelekwe, zikamatwe, zizikwe chini, adui azishikilie.
ikapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Ule ukuta ukapasuka kutoka juu mpaka chini,
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka.
na nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka,
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliokufa.
ikainuka nafsi nyingi. Kwa Biblia inasema zikainuka nafsi nyingi za watakatifu. Hapa inasema miili mingi ya watakatifu ikainuka.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao
Nao wakiisha kutoka kwenye makaburi na kwenye miamba na kwenye ardhi,
baada ya kufufuka kwake,
baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo,
wakauingia mji mtakatifu,
wakauendea ule mji mtakatifu.
wakawatokea wengi.
Waliwatokea wengi, walionekana katika mji. Bwana tusaidie sana. Ina maana baada ya semina hii, lile pazia lililofunika usionekane, baada ya kutoka kwenye hilo kaburi, baada ya kuchomoka nafsi yako kwenye miamba, baada ya kuchomoka kwenye ardhi, kaburi walilokuweka ndani kisha kutapika, lazima utaondoka huko ndani.
Yes. Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Amen.
Ukitembea katika mji mtakatifu, ukitembea Dar es Salaam, watu watakujua, watu watakuona, watasema yule ndiye.
Yeah. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Yale maisha ya ufekifeki yataondoka, ile originali yako itarudi, ile originali yako itaonekana, ile nyota yako itaonekana.
Amen. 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 Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba walionekana katika mji mtakatifu na walitembea siku 40, kwa sababu nafsi zao zilitoka kwenye makaburi.
Okay. Yeah.
Wengine zilikuwa kwenye miamba, wengine zilikuwa ardhini.
Yes. Ndio.
Tumesoma Ezekiel anasema mlikuwa mnatembea lakini mlizikwa makaburini, mlikuwa mnaishi lakini mlikuwa mifupa mikavu.
Ndio. Yes.
Akasema alipotabiri juu yao, maandiko yametuambia kwamba wakapata pumzi.
Yeah. Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Bwana hata unitunzi basi kama unanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu akusaidie sana. Usijidai na uedisamu wako na urembo wako. Yawezekana unatembea we ni fuvu. Akija hata mwanaume wa kukuoa, akilala usiku anaona we ni fuvu. Umezileta. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Akija baba anasema, huyu nimeona hapa kuna cheupe kizuri. Akienda kulala usiku anaona fuvu ndio linamtokea. Ukipiga simu haipokelewi, ukituma message haijibiwi. Anakuja anasema huyu dada ni wa kuoa. Akienda kulala usiku anaona bonge la nyani ndio linamtokea. Lina sura mbili mbili. Anaona sura ya kwako, mikono ya nyani, miguu ya nyani na mkia mrefu. Anasema hii ndio kitu nitaweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki ninachokuambia kipo. Hapa juzi tu kabla hata sijapanda mlimani, kuna kijana mmoja alikuja kuniletea, ni mgeni mgeni hata hapa simuoni. Akaniambia, baba na mchumba na tumeshapanga kuoana, nimeshatoa na mahali, lakini kila siku tunahairisha harusi. Lakini baba, mimi nikilala shida yangu kubwa, hebu niambie huyu dada sio mchawi kweli? Maana kila nikilala usiku ananitokea, naona ni bonge la jitu afu ni fuvu. Nakuta tu sura ni yeye, lakini huku ni fuvu linatembea, halina hata nyama, yani ni fuvu tu linatembea. Nikiamka nakimbia, babu, naona mimi nilikuwa kijana mnene, sasa nimekonda mawazo, nashindwa hata kumwambia. Haya, nikamwambia sasa uniletee na huyo binti. Akaenda akamleta. Alivyo nikakuta binti akaja na Biblia, ni morokore mzuri tu, tena muombaji mzuri. Tena anasali pale kwa askofu pale Full Gospel pale. Huyo binti.
Na lugha alinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye usiku akimwona ameona ni nini? Hasa nikamwambia, we kijana, eleza ndoto unazoziona kuhusu mchumba wako. Akaanza sasa ndiye akafunguka akapata ujasiri pale ofisini. Baadaye nikawaombea. Nikamwambia nimekuombea, nilichokipata nikaambiwa rejesha nafsi, arejee yeye. Ni dada mzuri tu, tena msomi sana. Na anafanya kazi nzuri. Na alikuja na gari kama Prado hapo nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu yule binti nikamuuliza, nikamwambia naomba lakini nakuona upo kwenye shimo. Hii ndoto imekurudia mara 17 ya kujikuta uko kwenye shimo alafu umefungwa sanda. Akasema ndio baba, hii ndio maisha yangu, na kama imenifikia kuokoka ni sababu ya hilo tatizo. Na hivi ninavyokuja hapa leo usiku niliota hiyo ndoto tena ambayo nilikuwa nimefanya karibia miezi 6 sijaiota tena, nimeiota. Nikamwambia sawa, katika roho ulishaga kufa, wewe ni fuvu. Sasa fuvu litaolewaje? Fuvu litawezaje kula? Fuvu litaishije? Nikaanza kuomba kwa ajili ya nafsi yake. Nikaanza kuitoa kwenye shimo. Alitokwa na mapepo zaidi ya 100, tena anajitaja kwa majina. Biblia anayo, mrokole mzuri, ana neno la Mungu zuri, na anafundishwa vizuri, na kilemba chake amekifunga kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ameshafunga harusi hiyo, sijawapigia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia sasa hamtairisha harusi, wote wakakombolewa. Nikawaombea, yule kijana akawa na amani sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nikawaambia warudi, wakarudi. Waliporudi, yule kijana akaniambia, baba, sijamuona tena. Maana yeye kwa usiku alikuwa anamuota mara 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafsi yako unaweza kaishi kule, lakini ulishafanywa mafuvu. Unatembea wewe ni fuvu, unatembea wewe ni kitu cha ajabu. Lakini huko mwilini kwa macho ya kawaida tunakuona wewe kawaida. Jiulize, hata nabii Ezekieli aliona kwa ufunuo, akajaliwa neema ya kinabii akaona, na ndipo akatabiri juu yao na wakapata kuishi tena. Maana nabii anaweza katabiri neno likarejesha vitu 100 vilivyopotea.
Amen.
Na mimi leo natabiri juu yako kwa uwezo wa neno, vikarejee vilivyopotea.
Amen. Amen.
CV zako zikarejeshwe, afya yako ikarejeshwe, kibali cha ndoa kirejeshwe, kibali cha fedha kirejeshwe, kibali cha kazi kirejeshwe, kibali cha biashara kirejeshwe, kibali cha familia kirejeshwe.
Amen. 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 Amen.
Wewe si mifupa mikavu.
Ndio.
Pumzi ya neno la Mungu na ikae juu yako.
Amen.
Tumaini lako lilikufa na lirejee leo.
Yes. Amen.
Mungu na afanyike kuwa tumaini lako.
Amen.
Naomba vijana wote wenye nguvu, ibada ikiisha mtabaki. Mtashusha hizi speaker zifanyiwe service kila kitu. Si mnasikia sauti yangu inapotea? Haleluya.
Amen.
Vijana wenye nguvu hata 10, 20, maana speaker ni nzito hizo. Na ile madude yote yatashusha yote, vyote fanyiwe service. Mungu anataka tufike mbali. Ndio maana wakati mwingine analeta mambo magumu kama haya.
Amen.
Naongea wengine mnashindwa hata kusema amina. Unaanza kujitafakari tu unavyoishi huko. Au nakosea? Wewe niletee hiyo 10,000 tu, nikiondoka hapa ninywe supu baadaye. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Simaili kidogo basi, relax. Haleluya. Relax kidogo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usimuache mulawi wako maisha yako yote.
Amen.
Sababu ndani ya mtumishi wa Mungu inaweza ikatokea neema inayoweza kuinua maisha yako. Ukipata neema ya kuwa karibu na mtumishi, usimuache, mshikilie kama super glue.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mika yeye Biblia inasema kwamba akampokea kwake Mlawi. Alivyomwona akasema, wewe umetoka wapi? Nimetoka Yerusalemu. Unaenda wapi? Naenda kwenye nchi ya milima milima. Hapana. Wewe uweze kwenda milima milima. Sikia, utakaa kwangu, nitakulipa fedha kwanza, na nitakupa mavazi namba 2, nitakupa na nyumba na nguo utavaa. Wewe uwe kuhani kwangu na nabii kwangu, na pia uwe baba yangu. Akamjengea. Mika akasema baraka hizi hazitanipita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini baba yako yeye bado anapanda boda boda. Haleluya. Huna ta maombi ya kusema hivi nikipata milioni 100 nimpe hata baba hata milioni 50 nunua hata kigari pale aendeshe. Hamna. Unajifikiria wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Zikishatapeliwa unarudi hapa, mimi naomba tena zije nyingine. Zinakuja. Jifunze namna gani utaweza kufanya mambo. Angalia jinsi gani nabii ama mtumishi wa Mungu ni muhimu sana katika taifa, ni muhimu sana katika kanisa.
Amen.
Sababu nabii anaweza kukaa pale akatabiri vitu vingi, lakini siku moja Mungu akampa unabii, akatabiri siku moja na maisha yako yakabadilika.
Amen.
Unaweza kunizoea siku zote, lakini wiki hii niko na tabiri, siku ya leo niko na tabiri. Wewe unayenisikia, kama unasikia nacho kitabiri, kinaenda kubadilisha maisha yako.
Yes. Yeah. Amen.
Ipo pumzi ya Mungu ambayo inashuka ndani ya hili neno, inaleta uzima, inaleta neema, inaleta kibali, inakomboa nafsi.
Amen. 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 Amen.
Wewe ulikuwa mfupa, na tabiri pumzi ya neno la Mungu na ipite kwenye bonde lako, ipite kwenye mfupa yako, ipite kwenye nafsi yako, na upewe pumzi na uishi, na uanze kutawala, uanze kumiliki, upige hatua, uonekane.
Yes. Yeah. Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Biblia inasema kwa Mathayo kwamba alipokwisha kukata roho, pazia ikapasuka, vifungo vikapasuka, wote waliokamatwa gizani wakatoka kule, miili ya watakatifu ikatembea.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja hapa ni mtakatifu wa Mungu, anaanza anda kutembea, utaonekana ndani ya mji, jina lako litajulikana.
Yeah. Mm. Amen. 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 Amen.
Mungu alivyoniletea yale maono kwamba limeshuka wingu la utambulisho, nilistajabu sana.
Mm.
Nimeshangaa tena usiku wa leo naona picha, wingu linashuka kubwa, halafu linagawanyika sehemu nyingi nyingi. Halafu kila aliyekuwa anakuja kuingia ndani ya wingu alikuwa anatoka ni mpya. Nikapelekwa kwenye kile kitabu cha Kutoka 34 kwenye ule mstari wa 7, wakati wingu liliposhuka Musa kaingia ndani ya lile wingu.
Mm.
Ina maana utambulisho wa Musa ukarejea. Aliporudi kutoka juu mlimani, hawakumuona Musa aliyepanda juu, waliona sura yake iling'aa, sababu aliingia ndani ya wingu la utambulisho.
Ah. Yeah. Amen.
Kuna wengine hapa wingu la utambulisho linapita kwenye maisha yao.
Amen. Mm.
Sikia, wingu la utambulisho linapita kwenye maisha yako.
Power. Amen.
Wingu la utambulisho haliwezi kukuacha kama ulivyo.
Yeah. Amen.
Nilistaajabu sana apostle.
Mm.
Nimepata maono moja tu, lakini ilikuwa ya ajabu sana.
Mm.
Nikaletewa ile picha. Hivi ilikuwa ni Jumatano, ilikuwa ni Juma ngapi? Ni Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa Jumatano.
Mm.
Mungu akanionyesha wingu limeshuka, limegawanyika kwa kila mtu.
Amen.
Alafu Mungu akaniambia hili ni wingu la utambulisho.
Mm. Amen.
Ilikuwa ni Jumatano. Leo siku nimepata tena hayo maono.
Yes.
Halafu nikapelekwa, nikafundishwa katika yale maono, nimelala, nikaoneshwa mpaka nikawa namuona sasa Musa yuko juu ya Sinai na yuko ndani ya wingu.
Mm. Mm. Amen.
Hebu nifungulie hapo 34, anzia mstari wa 4.
Kutoka 34 kuanzia mstari wa 4.
Naye akachonga mbao mbili za mawe,
Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwake.
mfano wa zile za kwanza. Na Musa akainuka na mapema asubuhi,
Musa kainuka mapema na asubuhi, akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru, akachukua zile mbao mbili.
naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mikononi mwake.
Ndio
Bwana akashuka ndani ya lile wingu,
Mungu akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko katika wingu, akalitangaza jina la Bwana.
akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake,
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana, wewe ni Mungu mwingi wa huruma na mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema.
akatangaza, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, ni mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Sikia, Mungu baada ya kushuka katika wingu, nafsi za wana wa Israeli zikapata tena anwani. Ina maana utambulisho wako ukishuka, anwani yako inaonekana.
Yeah. Oh yes.
Lakini nafsi ikifichwa mbali, anwani yako inapotea.
Ndio. Yeah.
Hasa Mungu alikuwa ananiambia hivi usiku ya kwamba anwani za watu zitatambulika.
Ndio. Amen.
Maana hili ni wingu la kurejesha anwani za watu.
Amen.
Musa yule waliokuwa na mkejeli, Musa yule alikuwa na mdharau jangwani, Musa yule alikuwa anamuona ni kinyago jangwani wa msikilizi, aliposhuka baada ya wingu la utambulisho kushuka, Biblia inasema ya kwamba sura yake iling'aa, iling'aa, iling'aa kama jua.
Power. Ndio. Yeah. Amen.
Walipokuwa wanataka kumuona, walichukua mashuka wakajifunika ili wamsogelee, kwa sababu aliingia ndani ya wingu la utambulisho.
Yes. Ndio. Yeah.
Kuna wengine hapa wingu la utambulisho linapita katika neno.
Power. Amen.
Bwana anamuinua mtu mmoja mahali hapa.
Amen.
Sikia nikwambie, hata Hossana haitabaki kama ulivyoizoea.
Ah.
Hata mimi sitabaki kama ulivyonizoea. Sikia, na mimi anwani yangu imeshajulikana. Watumishi mnaenda kujulikana.
Amen.
Watumishi mnaenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo.
Power. Amen.
Hossana unaenda kuinuka.
Amen.
Bwana amenipa maono akaniambia hili ni wingu la utambulisho.
Ah. Yes. Amen.
Sikia, shukuru, hutatumia tena nguvu nyingi.
Ndio. Ah.
Apostle, hutumii tena nguvu nyingi.
Amen.
Sikia, Bwana anafanya mambo.
Amen.
Mungu amenithibitishia ya kwamba hii ni anwani.
Ndio. Yes.
Akaniambia hivi, unaona picha ya Musa, ona alivyobadilishwa.
Power. Ndio. Yes.
Ndivyo maisha ya watu katika wingu hili naenda kuwabadilisha.
Yeah. Ndio. Eh.
Anwani zenu zilikamatwa katika nafsi.
Yes.
Anwani za wana wa Israeli zilimezwa na yule ndama waliomwabudu.
Ndio. Yeah.
Ndio maana lile wingu lililotembea mchana mbele yao lilitoweka, nguzo ya moto ikatoweka.
Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Lakini Musa aliposhuka, anwani ya wana wa Israeli ilikuwa imesharejea.
Yeah. Okay. Amen.
Aliporudi ndani ya kambi, wingu, ile nguzo ya wingu ikarudi ndani ya kambi na nguzo ya moto ikarudi, na Musa hakurudi yule yule.
Ndio. Amen. Amen.
Acha nitabiria kwamba leo ni siku ya hitimisho.
Ndio. Yes.
Hutarudi yule yule.
Amen.
Sikia, hutarudi yule wa jana.
Amen.
Hutarudi yule wa asubuhi.
Amen.
Wingu la uzao wako limeshakucha.
Amen.
Anwani ya kuzaa watoto imekucha. Anwani ya kazi inarejea.
Amen.
Anwani ya biashara inarejea.
Amen.
Anwani ya utajiri inarejea.
Amen.
Anwani ya kiroho inarejea.
Amen.
Anwani ya madhabahu ya Hossana inarejea.
Amen. Amen.
Sikia, usimwache kuhani, tembea naye. Sema anwani yangu inarejea.
Anwani yangu imerejea.
Tunamaliza. Leo ni hitimisho. Tunamaliza. Tunataka kuingia kwenye maombi. Lakini anwani yako lazima leo. Niliamka na furaha ya ajabu. Haya maono niliyaona, sikuwa nimelala, hapana.
Nilikuwa naomba nimepiga magoti sebuleni, nikajisikia kuzama, ndipo nikaanza kuoneshwa. Kuna watu tulikuwa natembea hatuna anwani. Nafanya huduma ngumu ya kujitesa, lakini anwani sina, ilishakamatwa. Kuna watu mtaniona hamtanizoea zoea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda umeshafika na ndio hivyo, nikipita jirani yako unasikia kama wadudu wanatembea mwilini mwako, sababu anwani imerejea.
Amen.
Hata sasa hivi tu nipite hapa kwa utasikia kama kuna vitu vinakuinua kwenye hicho kiti, anwani imesharejea. Kuna muda hata kunipa mkono utashindwa, sababu anwani inarejea.
Amen.
Mungu amenipeleka katika maono makubwa, hayana mfano wake.
Yeah. Amen, amen.
Mungu ameonyesha anwani za watu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wale wanaoondoka, hata msilalamike, msilie kwa nini wameondoka. Hawana anwani za kukaa Hosana.
Amen.
Wewe ulioko hapa, neema imekujilia.
Amen.
Wewe uliyekusanyika leo, neema imekujilia.
Amen.
Hata kama ni biashara ndogo, watu wataijilia.
Amen.
Na Bwana ataifanya kubwa.
Amen.
Usifikiri kuwa bilionea ni kuwa na mamilioni.
Ndio.
Huo mwanzo wako mdogo, na tabiri anwani yako ya biashara irejee.
Yeah. Amen.
Watu waione biashara yake ikikua.
Amen.
Nikitamka kwamba watu mnaenda kuwa mabilionea, wengine umeshatoa mbegu ya kuwa bilionea. Umeshaitoa na umeshaamini. Wewe uliyetoa na ukaamini, ndivyo umeshakuwa bilionea.
Amen.
Sasa cha kushangaza, Mungu mwenyewe ameshuka. Mungu mwenyewe amefanya nini?
Ameshuka.
Amenionyesha anwani za watu.
Amen.
Wewe utakaa mtaa, huyu ana duka, huyu ana duka, wanauza sana, lakini wewe ukifika utauza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi mmoja, biashara inafunga.
Amen, amen.
Sababu ulikuwa huna anwani. Ila Mungu amenionyesha anwani. Si kuna watu hapa wengine mlikuwa mnaenda China tu, siku ambayo unaamua unaenda China kuchukua bidhaa. Leo hii mko wapi nyie? Hata hela ya kula huna, hata nauli ya kukuleta hapa huna, kwa sababu anwani zilishaondoka.
Yeah. Ndio.
Mungu yuko ananiambia, wengine mlikuwa naenda China, siku kiamua unaenda tu, lakini anwani ya fedha haipo.
Amen.
Anwani ya maisha haipo. Umekaa ni wa kuumwa na kufa tu.
Amen.
Natangaza juu yako,
Amen.
anwani yako irejee.
Amen.
Anwani yako irejee.
Amen.
Maisha yako yarejee.
Amen.
Kibali chako kirejee.
Amen.
Afya yako irejee.
Amen.
Hata ukienda kwa daktari, damu yako ina anwani. DNA yako ina anwani.
Amen.
Inajulikana ni binti Kibakuli ama ni binti Mwakipesile kupitia anwani ya damu.
Amen.
Hasa wakishachukua anwani yako kupitia nafsi, vyote vinakufa.
Amen.
Lakini nimesimama kama nabii na tabiri juu yako leo ya kwamba anwani yako lazima irejee.
Yeah. Yeah. Ndio. Amen, amen.
Na ndio maana fedha haikai kwenye mikono yako, kwa sababu anwani haipo. Wakisema msimame mtoe, ili moyo linadunda linauma, anwani ya kumpenda Mungu haipo. Lakini leo nakuja kutangaza ya kwamba anwani yako imerejeshwa.
Amen.
Nipo chini ya upako huu, nimekuja kutangaza ya kwamba anwani yako inarejea, kama vile kuhani alivyotangaza kwa huyu mama Ana, anwani ya Samueli karejea.
Amen. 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 Ndio. Yes.
Alipopata anwani akampata Samueli.
Yeah. Amen, amen, amen.
Alipompata Samueli akapatikana nabii madhabahuni.
Ndio. Amen.
Sikia, anwani yako inarejea. Niko na tabiri juu yako.
Yes.
Anwani yako inarejea.
Amen.
Pumzi ya neno la Mungu inarejesha anwani yako.
Amen.
Wingu la anwani yako linarejea.
Amen.
Wingu la utambulisho linarejea.
Amen.
Wingu la utambulisho linarejea.
Amen.
Hata mchawi akija kukuwangia atakuta kitu kingine, sio kila alichokizoea kukiwangia.
Amen. Amen.
Magonjwa ya kichawi yakija kukufikia yatakuta anwani yako ni nyingine.
Yes. Amen.
Watakuta anwani yako ni nyingine. Yule anayejipanga kuja kukutapeli, akipanga mpango mwenyewe ataropoka. Unajua tulishapanga kukutapeli, lakini mimi nimeona Roho Mungu amenigusa niache.
Amen. Amen.
Nipanga na fulani sasa, hiyo hela usitoe. Hutafanya kazi za hasara, sababu anwani yako. Sikia, hapa madhabahuni sitasimama kwa hasara.
Amen.
Wewe mwenyewe ni shahidi uliyeko hapa nayeongea, na utajua kuwa anwani imerejea tunapoendelea hapa.
Yeah. Amen. Amen.
Utaona moto wa tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninachokuomba, ibada zako zisiwe za kawaida.
Yes. Amen.
Ibada zako zitengeneze, zisiwe za kawaida.
Amen. Amen.
Kabla hujaja jiandae.
Yeah.
Hata toba fanya huko huko nyumbani.
Amen.
Ukija hapo na kuja ni mwingine.
Amen.
Maana katika toba Mungu anabadilisha anwani.
Amen.
Usimwache kuhani. Msomaji, tunamaliza na maandiko tu mawili, afu tu sita tafsiri. Tunasoma tu alafu tuanze maombi. Wale ambao umechukua mlichukua bahasha kwa ajili ya kutoa sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya upatanisho, mwanze kuziandaa. Maana tunaenda kufanya maombi na sadaka yako. Na wengine mnayetaka kujipatanisha pia tutawapa nafasi na nyie. Nifungulie Kumbukumbu la Torati
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 19.
12:19.
Kumbukumbu la Torati 12:19 anasema, jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako.
Jilinde nafsi yako, usimuache Mlawi katika maisha yako yote.
Amen.
Unaelewa hapo eh? Uilinde nafsi yako, usiniache siku za maisha yako. Ina maana tuambatane, tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja, tushikane mkono kwa pamoja, porojo porojo tuache, tumtazame Bwana anaenda kuyatenda mambo makubwa. Soma tena wasikie, kuna wengine hawajaelewa ulichokisoma jue.
Anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 19, jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako.
Yani jilinde nafsi yako, yani ujilinde nafsi yako, ilinde. Mungu anataka kuambia usiniache. Tuko sawa sawa? Sababu kwenye mdomo wangu kuna baraka zako katika nchi yako hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waamuzi, fungua Waamuzi 17:8.
Tasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 17 mstari wake wa 8. Neno la Mungu linasema, Waamuzi 17:8, mtu huyo akatoka katika huo mji katika Bethlehemu ya Yuda
Ndio. Akaondoka Bethlehemu ya Yuda
ili aende kukaa hali ya ugeni
ili aende kukaa hali ya ugeni.
hapo atakapoona mahali.
Hapo atakapoona mahali
Akafikiria nchi ya vilima vilima vya Efraimu
akafikia nchi ya vilima vilima vya Efraimu
katika safari yake, hata nyumba ya huyo Mika.
katika safari yake, hata katika nyumba ya Mika.
Mika akamuuliza,
Mika akamuuliza, unatoka wapi wewe?
watoka wapi wewe?
Ni mtu gani wewe? Eleza anwani yako, wewe umetoka wapi?
Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehem,
Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehem. Anaanza kueleza anwani yake,
nami naenda kukaa hali ya ugeni
Na mimi naenda kuja kukaa katika hali ya ugeni huko huko tu milima milimani huko.
popote nitakapoona mahali.
Mahali nitaona pahala tu nikafurahia.
Mika akamwambia,
Mika akamwambia hivi,
kaa pamoja nami,
kaa pamoja nami,
uwe kwangu baba
uwe kwangu kama baba, tena wewe uwe kuhani wangu.
tena kuhani.
Nitakupa fedha
Nami nitakupa fedha
10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa
10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa nitakupa, na vyakula nitakupa.
na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani.
Huyo Mlawi akaingia ndani.
Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo.
Aliridhika kukaa na mtu huyo.
Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo.
Ndiyo.
Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi,
Mika akamuweka wakfu.
huyo Hirimu, naye akawa kuhani wake.
Ndiyo. Naye akawa kuhani wako.
Akakaa nyumbani mwa Mika. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema,
Akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema,
kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wake.
kwa kuwa mimi nina Mlawi kwangu nyumbani. Haleluya. Huyu mwanamke Mshunemu akawajengea manabii chumba cha juu. Wakati mtoto amefariki, nini kilitokea? Walimwamsha mtoto, alifufuka. Huyu mwanamke wa Sarepta alipompokea nabii Eliya, Biblia inasema muujiza wa kwanza, mafuta yalijaa na unga ulijaa chombo, hakuona njaa.
Amen.
Cha pili, mtoto alipokufa, Eliya alimwamsha mtoto.
Yes.
Ina maana unapompa mtumishi wa Mungu chakula, ukambariki mtumishi wa Mungu, kuna shida nyingine zikija si za kwako.
Ndio. Yeah. Amen.
Mungu anadili nazo kupitia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu namuona katika maisha ya mtu mmoja hapa ambaye anaamini hili neno.
Amen.
Sikia, haijalishi wewe ni mara ya kwanza unafika hapa. Acha nikwambie kitu. Hapa niko natumika na hudumu katika udhaifu fulani. Maana ka upepo kakiongezeka hapa sipo nadondoka. Ni neema ya Bwana imenibeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hasa hii neema ambayo imenibeba itulie juu ya maisha yako. Huyu ni mtu aliyepata nini? Maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa haya maono na yaleta yaje kwako.
Amen.
Ujue kuwatunza watumishi wa Mungu. Ujue kuwahifadhi watumishi wa Mungu.
Amen.
Ujue kuwakirimia watumishi wa Mungu.
Amen.
Ingia gharama kwa ajili yao.
Amen.
Utaziona baraka zako dabo dabo.
Amen.
Biblia inasema, Mika akasema, na nimejua ya kwamba haya niyatendayo Mungu anaenda kunibariki zaidi.
Amen.
Sikia, usiniache, utabarikiwa.
Amen.
Huu mdomo.